Kila siku ya Jumapili kwa kawaida huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kufanya tafakari ya yale yaliyojiri. Jina langu ni Aaron D. Ilani nikiwa pamoja na
Eric Edgar.
mtazamaji wa Shalom TV. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2019, na kwa kawaida Jumapili huwa tunakuwa kanisani, na kabla hatujaingia kanisani tunakutana kama hapa. Lengo kuu hasa ni kutafakari mambo mawili matatu ambayo Mungu amefanya kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo siku ya Jumapili. Na leo tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye tutatafakari pamoja yale ambayo Mungu amekuwa akiyatenda. Na kumbuka mtazamaji wa Shalom TV, zimeondoka takriban siku 6 tangu tumeanza shule ya Roho Mtakatifu na maombi ya siku 40 hapa BCIC Mbezi Beach, kwa mtumishi wa Mungu Bishop Sylvester Gamanywa. Ni maombi ambayo yamekuwa na matokeo makubwa sana kwenye maisha yetu, na tuna ujasiri wa kusema kwamba hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya ili tupate kuifurahia na kushangilia. Karibu ili tuweze kutafakari pamoja. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda mtazamaji angependa kujua majina yako na kukufahamu kwa zaidi.
Mimi naitwa Irene Wilson Malekela. Mimi ni mama wa mtoto mmoja, nimeolewa. Na pia ni msanii wa gospel kwa sasa.
Amen. Mtazamaji, umepata kumfahamu mgeni wangu wa siku ya leo. Ni mama wa mtoto mmoja na mume mmoja, sio? Na ni mtumishi wa Mungu katika mziki wa Injili. Lakini hapa tutakuwa tuna mambo machache ya kutafakari. Mtumishi wa Mungu, hebu kwanza tuambie, unajisikiaje kuwa hapa BCIC Mbezi Beach na kama na miongoni mwa washirika ambao wanaabudu mahali hapa?
Mimi kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu kwanza kabisa nipende labda kutoa shukrani kwa Askofu Gamanywa kwa kuweza kutuona sisi, kwa sababu sisi tulifika hapa kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu kipindi kile cha mikesha, na baada ya hapo alituona na akatupa fursa ya kuweza kusoma kwenye chuo cha hapa kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Pia sasa pamoja tukiwepo hapa tunashiriki kwenye mafunzo ya Roho Mtakatifu ambayo yanaendelea ya siku 40. Na katika haya mafunzo kiukweli, yani nilikuwa sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Ni mafunzo ambayo ni mazuri, yani yananigusa. Yani siku ya kwanza nilikuwa nakuja nilikuwa nawaza, nikasema mimi ninaenda, lakini sasa hii kunena masaa matatu nitaweza mimi kweli? Nikawa ndo nawaza hivyo. Nilivyofika hapa, yani mpaka natoka kwa nyumbani nafika, nilivyofika hapa kanisani, nilivyokutana na wanafunzi wenzangu, baadaye askofu alivyokuwa anafundisha, nikaona yes nitaweza.
Ikawa imekukaa sawa.
Ehe, basi.
Lakini labda hebu kwanza kabla, unajua watu watakuwa wanajiuliza maswali. Umejitambulisha, wamefahamu ni una mtoto mmoja na mume, na ukasema wewe ni msanii wa mziki wa Injili. Watu wanaweza wakawa na feel labda umeongea tu. Hebu tupe kwanza kionjo cha huo usanii wa mziki wa Injili. Wewe unaimba?
Mimi huwa na hapo mwanzoni niseme kabla sijampokea Yesu nilikuwa naimba miziki ya unaita Bongo Flava. Kwa hiyo nimeimba sana Bongo Flava, nimetoa album nyingi na ninafahamika sana, nimetoa video, nilikuwa na kikundi cha wenzangu ambao tulikuwa watatu wenye ulemavu. Lakini sasa baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu, nimeamua sasa niachane na ile, nifanye nimuimbie sasa yeye Yesu, nimuimbie Mungu, nimtumikie Mungu katika uimbaji, pia niendeleze uimbaji wangu katika kumtumikia Mungu. Nimeona nitakuwa ni vema sana.
Okay.
Sasa kwa sasa niko kwenye michakato ya kuwa nasubiri Roho Mtakatifu anipe wimbo ambao utakuwa mzuri, ndo nije sasa ni urekodi ni utoe. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko kwenye mchakato kiukweli wa kutunga wimbo.
Okay. Na kwenye mziki wa Injili, wimbo gani ambao wewe unaupenda kusikia, yani ukiusikia unasikia burudani? Wimbo gani?
Sasa mimi navutiwa na nyimbo nyingi. Yaani mimi ambayo moja na
Moja tu ambao hata asubuhi ya leo labda umeimba kidogo.
asubuhi leo na kuna wimbo naupenda, sema jina lake sijui, anaimbaga wimbo wa Lilian.
Aha, anaimbaje?
Anaimba uwepo wa
Uweponi mwako nikae Bwana.
ndio huo huo naupenda.
Huo wimbo ndo unapenda. Anyway, tuachane na hiyo, turudi kwenye eneo zima la shule ya Roho Mtakatifu ambayo imeendelea. Unasema mwanzo ulikuwa una wasiwasi kwamba labda unawezaje kunena masaa matatu, na baadaye ulipojiunga na wanafunzi mambo yakawa safi. Mpaka sasa hivi ndani mwako unaona kuna badiliko gani baada ya kuhudhuria hii shule ya Roho Mtakatifu kwa muda huu wa siku 6?
Sasa nimeona vitu vingi sana kwa sababu yani ile siku ya kwanza nikija siku ya pili ninaona kuna kitu kinaongezeka, ya tatu kuna kitu kinaongezeka. Kwa hiyo yani vile nakaa kwanza namsikiliza askofu anavyofundisha, alafu nikianza kufuatisha vile vitu ambavyo vimefundisha, ambavyo vitu walimu wamesema pale. Kwa hiyo mimi nakaa naanza kutafakari. Sasa na hakuna kitu kizuri ukiwa unakaa unatafakari kwanza, alafu nikianza kunena kiukweli nakuwa nasikia sauti. Nilikuwa najiuliza kwani watu wanasemaje, wanasikiaje hizo sauti, kwamba eti wanaambiwa kitu sijui fanya hivi fanya hivi. Lakini mimi kiukweli ile siku ya pili nilivyokuja, si kitu gani kilinipitia nikawa nasinzia. Sijui ile sauti ikaja ikaniambia hivi, amka. Nikaamka, nilivyoamka nikaamka na nguvu ya ajabu, nilinena mpaka ninakuja kumsikia askofu ana pale mbele anasema hivi, haya sasa jipigeni makofi. Aise, nilifurahi sana.
Mnamaliza.
Afu kila siku naona kila ninavyonena naona kuna vitu yani vingi naambiwa vingi vingi ambavyo mimi nashangaa.
Yaani mimi nikikuangalia ninakuona una furaha sana. Unadhani hii furaha imetokana na hii shule ya Roho Mtakatifu ama kuna kitu kingine?
Sana. Kwa kweli imetokana na hii shule ya Roho Mtakatifu, kwa sababu nikikwambia hadithi, yani historia yangu huko nyuma ni story ndefu, tunaweza hata tusimalize, kwa sababu nilikuwa na vifungo vingi, yani vingi vingi vingi. Nikianza kukueleza kimoja kimoja hapa tutakuwa tumalizi, yani ni kitu ambacho kinahitaji muda. Alafu sasa na nilivyokoka, alafu nilivyokuja tena kumpokea Roho Mtakatifu, yani nimeona sasa vile tunavyozidi kufundishwa vile vitu vinaachilia, vile vitu ambavyo vilikuwa vimenishikilia naumwa kila siku.
Vifungo vilikuwa vinakutesa.
Mimi nilikuwa ni hakuna siku ambayo naamka siumwi.
Na sasa hivi
Sasa hivi mimi naamka mzima, kwa sababu nisingeweza kwa hapo kipindi cha nyuma nisingeweza kuhudhuria hili darasa kila siku navyokuambia.
kila siku, na hivi umehudhuria siku 6 mfululizo, hakuna ugonjwa,
Siku 6 zote nimefika, hata kama nikichelewa labda nitachelewa tu kwa changamoto labda za usafiri kidogo, labda naweza nikaa namsubiri mtu wa pikipiki amechelewa kidogo, basi ndo naweza nikachelewa hapo, lakini ni mzima nafika.
lakini ni mzima. Wow. Mtazamaji wa Shalom TV, shule ya Roho Mtakatifu ambao sasa hivi takriban zimeenda siku 6, imekuwa suluhisho la matatizo mengi kwa watu wengi waliohudhuria. Inawezekana una matatizo mbalimbali yanayokusumbua. Mimi naomba nikualike kwa sababu tunaenda mpaka siku 40, unaweza ukahudhuria hapa BCIC Mbezi Beach na ukapata suluhisho la matatizo yako kama ambavyo dada ameeleza. Labda dada, wakati tunamalizia, wale watu ambao ulikuwa nao kule kwenye Bongo Flava na watu wengine wenye matatizo kama ya kwako ambao wanahangaika hawajui wapate wapi msaada, wewe ungeweza kuambia nini?
Nawaambia hivi, waje wampokee Yesu Kristo, pia wajazwe Roho Mtakatifu, waone raha ambayo kama naipata mimi.
Wow. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mtazamaji wa Shalom TV, hayo ni maneno kutoka kwa dada, lakini pia mimi tu ni kukaribisha wewe ambaye unatusikiliza kwa hivi sasa. BCIC Mbezi Beach kuna shule ya Roho Mtakatifu pamoja na maombi yanayoenda kwa takriban siku 40, na leo tuko siku ya 6 na safari bado inaendelea. Fursa bado ipo kwa ajili yako. Kuna vijana wengi sana wamefunguliwa kwenye vifungo mbalimbali. Hata mimi nilikuwa na vifungo, lakini sasa hivi ninayo furaha na amani kwa sababu ninapokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bado hujachelewa, unaweza ukafika Mbezi Beach BCIC kwa Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa na mambo yako yakawa safi kabisa. Mungu akubariki na twende kanisani.